Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi tukiwa tunaendelea na hija ya msalaba katika parokia yetu ya Ihimbo. Tumeanza hapo jana, leo tunaendelea safari yetu ya hija kuelekea kigango cha Itimbo kupitia Isoliwaya, lakini tumeanza kwa misa takatifu. Misa takatifu hii ni kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Tunamheshimu huyu Mama Bikira Maria kwa sababu ndiye mzazi wa mkombozi, mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa ishara hii ya msalaba ambao tunazunguka nayo jimbo zima, na sasa kwa zamu hii ni zamu yetu wanaparokia ya Ihimbo. Imani yetu ndiyo inatufanya tuweze kuzunguka na msalaba huu. Imani yetu ndiyo inatufanya tuweze kuambatana na fumbo hili la wokovu. Na imani kwa kawaida haiji, ni zawadi ya Mungu sawa, lakini haiji ghafla. Imani inakuja polepole, tunaitengeneza sisi wenyewe, tunaitengeneza sisi wenyewe kwamba kupitia sala, kupitia maombi, kupitia majitoleo yetu, basi pole pole ndio tunaanza sasa kuitengeneza imani yetu, na tunaanza sasa kuwa na hamu ya kuambatana zaidi na Kristo. Imani hiyo mama huyu Mama Bikira Maria alikuwa nayo baada ya malaika Gabrieli kumtokea na kumwambia utamzaa mtoto utamuita Yesu, angali bado binti mdogo. Alikuwa na mashaka kidogo, lakini mashaka pia ni sehemu ya kupeleka katika imani. Baadaye anakuja kukubali kwamba yupo tayari kwa kuitika ndio, kwa kuitika ndio. Ile ndio ndio iliyotufanya mpaka sasa na sisi tuisherehekee wokovu ambao umetundikwa juu ya msalaba, ambayo ndio Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo katika mafundisho yake, kama somo tulilosikia asubuhi hii, Yesu anaambia wanafunzi wake kwa kuna utaratibu fulani wa kuapa ama kuapiza, kwamba kuna jambo fulani ili kusudi liweze kupata kibali, basi una apiza kwamba haki ya Mungu ili jambo lipo sahihi katika mtindo huu. Na ni mambo ambayo mara nyingi sisi tunafanya kwamba pengine kama kuna jambo fulani unataka kulifanya ama unalisema wenzako wa kuamini, unasema tigile dini, si ndio? Unasema tigile dini, si ndio hivyo? Tigile dini. Ama haki ya Mungu tena kweli kabisa. Kweli kuna katikati hapo kuna wengine wanakuwa na hofu. Anakuwa na hofu, anasema kile kitu kwamba haki ya Mungu, akiwa na hofu kwamba ni kweli ninachokisema hichi ni sahihi. Lakini kuna wakati mwingine mtu mwingine anatumia hiyo ili kusudi kuweza kufanya nini? Kuaminika, lakini kumbe ni muongo. Lakini kumbe ni muongo. Tunaona sisi hata viongozi wa siasa, si ndio hivyo? Anashika Biblia ama msahafu anaapa pale. Akisha hapa baadaye anaanza kufanya mambo ambayo ni ya uongo kabisa, aliyo tofauti na aliyokuwa ameahidi, si ndio hivyo? Kwa Yesu anakataa hicho kitu. Yesu anakataa hicho kitu. Baadaye tutapata viongozi mbalimbali hapa, kuna uchaguzi utakuja mwezi wa ngapi huko. Kama wewe ni Mkristo Mkatoliki unataka upate nafasi kama hizo, basi jaribu kutambua kwamba Biblia utakayoishika ile siku unayo hapa, pengine umeshinda katika uchaguzi ambao utaenda kwenda kugombea, basi ufanye kweli kile ambacho kweli umewaambia watu na mbele za Mungu. Usimdanganye Mungu. Usimdanganye Mungu kwa kusema kwamba kwa kuapa kupitia jina la Mungu, matokeo yake ufanye kile ambacho umekusudia kukifanya.
Mbele za Mungu. Ina maana hapo unakuwa ni kumchezea Mungu, kuchezea jina la Mungu. Na matokeo ya hayo huwezi kuyaona sasa. Huwezi kuyaona sasa kwamba Mungu nimemdanganya na nimechezea jina lake, ananionaje? Ananionaje? Huwezi kuona sasa. Lakini polepole kama ilivyo dhambi, utamu wa dhambi sawa na banzoka, bablish. Muise ile bablish jamaa. Banzoka. Banzoka ile unapotafuna, unatafuna ndani yake kama kuna vichupa, si ndio hivyo? Yaani iwe bablish ile unatafuna ina utamu, lakini ndani yake kuna nini? Kuna vichupa. Unaonja ule utamu wa bablish, lakini vichupa vinafanya nini? Vinaukatakata ulimi. Pengine vinakuja kukata, utakuja kumeza, vinakuja kukata mpaka tumboni, vinakuja kunakukata, vinakukata. Tusifikie huko. Kuiona dhambi tamu kwa nje, lakini ndani yake inafanya nini? Inakuja kututafuna tafuna, inatutafuna. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo anasema usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Usiape wala kwa nchi, maana ndiyo pa kuwekea miguu yake. Mungu anaweka miguu yake. Kwa hiyo usiape. Nasema ikiwa ndio iwe ndio, ikiwa sio hiyo sio. Unasema ndio, kumbe kichwani mwako unasema nini? Sio. Hivi sio vizuri. Kama ndio ndio, kama sio sio. Kama ndio ndio, kama sio sio. Unakubali kufanya jambo fulani? Ndio. Basi lifanye vile inavyotakiwa kulifanya. Sio sasa nimesema ndio, lakini sasa nimekutana na kitu fulani sijui, unajua, hata katika hilo wewe fanya moja kwa moja katika ile ambayo umekubali mwanzoni. Usijisaliti mwenyewe. Huko ndio kujisaliti mwenyewe. Kwamba unakubali kitu baadaye unakuja kujipinga. Huko ni kujisaliti, jisaliti mwenyewe. Kwa hiyo ndio iwe ndio na sio iwe sio. Mama yetu Bikira Maria aliposema ndio, ilibaki ndio. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Hiyo ndio ndio yake. Ilibaki hivyo mpaka pale juu msalabani, anapona mwanaye anakata roho, yuko pale akiugulia maumivu kama mzazi. Nafikiri sasa maumivu kama mzazi, wazazi ndio wanafahamu, kina mama zetu ndio wanafahamu vizuri sana maumivu anayoyapata mtoto wake anapo pengine anapopata matatizo, anapopata shida. Wanasema muda mwingine wanasema tumbo la uzazi linauma, Ni kweli mzazi anamaanisha. Sisi kina baba hatuwezi tukajua kwa sababu hatujawahi kumweka mtoto tumboni sisi. Kwa hiyo mama ndio anayejua maumivu gani anayoyapitia pengine mtoto wake anapopata anaumwa, anapopata shida na nini, ndio anayeumia, ndio anayeumia. Kwa maana Bikira Maria hatuwezi tukajua maumivu gani aliyapata pale juu msalabani anapomtazama mwanaye anapokata roho pale msalabani. Ameuawa na watu bila kosa lolote. Maumivu ya namna gani anayapata yale? Lakini ibaki ndio yake ile ile. Hakusema kwa mwanangu, sasa sikiliza, mimi mwenzako tumbo la uzazi linauma, naomba wewe ukubali tu bwana, ukiri kwamba hii kazi wewe usiifanye, uende kukuona. Sema lazima kazi ya ukombozi ambayo Mungu Baba amemtuma lazima aifanye. Kwa hiyo naye pia alishiriki kwa kiasi kikubwa sana, kwa 100% alishiriki Mama Bikira Maria, kwa sababu ya ndio yake. Ndio hiyo ambayo sisi tunaambiwa sisi sote iwe ndio ndio, kama sio sio, ndio ndio, kama sio sio. Kwa kuwa anasema kwamba zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu. Ikiwa ndio hapo inakuwa ama sio, ama ndio ndio hapo inakuwa zaidi ya hayo ya ndio ama sio, ina maana hapo sasa yatoka kwa muovu shetani, kwamba ndio anatufanya sisi tuweze kudanganya, kuto Kutotekeleza kadiri ya viapo vyetu mbele za Mungu, yale ambayo tumeyaapa mwanzoni kabisa. Kwa basi ndugu zangu, katika hija hii kama tulivyoona katika semina ambayo tumefanya jana, lengo la hija limeanzishwa ili kusudi tuweze kuwa wapya. Lengo la hija lipo ili kusudi tuweze kuwa wapya. Wapya katika maisha yetu, wapya katika maisha ya kiroho, wapya katika mahusiano yetu ndani ya jumuiya ndogo ndogo, ndani ya familia, ndani ya kigango chetu, ndani ya parokia. Tuendelee kuwa wapya. Na katika kuwa wapya tumeona vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kwamba ili kusudi kuwa wapya sio kwamba ni rahisi hivi. Kuna mapambano, mapigano makali sana ya kiroho na ya kimwili. Mapambano ya kiroho na ya kimwili hayo yapo. Lakini tumeambiwa kwamba mapambano ya kiroho na ya kimwili hata kama yapo, sisi tunashinda kwa fadhila, kuishi zile fadhila, fadhila za kimungu peke yake. Tunasema tuishi fadhila za kimungu peke yake: imani, matumaini na mapendo. Imani, matumaini na mapendo. Kwa kuishi fadhila za kimungu na za kibinadamu, basi tunashinda mapambano haya na tunazidi kuendelea kuwa wapya. Tunazidi kuendelea kuwa wapya. Huu ndio ushindi wetu. Na kuwa mpya kila siku ina maana umeshaacha nafasi ya Mungu iweze kutawala katika maisha yako. Na uwepo wa Mungu ndio furaha katika maisha yetu. Uwepo wa Mungu katika maisha yako ndio uwepo wa furaha katika maisha yetu ya kila siku. Basi tumuombe mama huyu Mama Bikira Maria aliyetuonesha njia ya kusema ndio na kubaki katika ndio hiyo hiyo. Basi na sisi kila siku itwayo leo tunaambiwa tuitike ndio, tuseme ndio, ndio kila asubuhi tunapoamka. Kama Mkristo mbatizwa lazima useme ndio, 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 ndio Bwana, nipo hapa kutumikia. Ndio Bwana, nataka kuendelea kuwa mpya. Ndio Bwana, nataka kuendelea kushikamana nawe katika safari hii ya ukombozi. Kwa hiyo basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa kutazama zaidi msalaba huu ambao umekuja hapa, uko mbele yetu, sio kwa bahati mbaya, ni makusudi ya Mungu kusudi basi tuweze kupyaishwa, na maisha yetu yaweze kuwa ya mfano kwa kila mmoja, na tuweze kweli kuitangaza Injili ya Kristo kwa maneno na matendo kupitia maisha yetu.